Acha.
Mwache niue. Wacha niue. Shenzi mkubwa wewe.
Wanangu heri ya lawama, heri ya lawama kuliko fedheha, lawama, heri ya lawama kuliko kugunwa kita. Mwenzenu mwanzo mapenzi nilifurahi, nilipoomba chungwa ukanipa cheza. Mwisho wa siku mapenzi ugaigai, unaniacha ndani nje unateleza. Mwenzenu shemeji yenu namchukia, kisa kaza masaji unanicholesha, kisa kaza masaji natoka na shemeji zako, kisa kaza masaji unanikondesha, kisa kaza masaji. Masaji, masaji, masaji,
Weezy baby.
masaji, masaji, masaji. Mwenzenu shemeji yenu namchukia, kisa kaza masaji unanicholesha, kisa kaza masaji natoka na shemeji zako, kisa kaza masaji unanikondesha, kisa kaza masaji.
Sasa unasikia baba, wewe yule ni mkeo, ametoka mikononi mwetu, tumekukabidhi wewe mikononi mwako. Sasa unajua mke atoke nyumbani kwako hivi hivi tu siku 4, hapa itakuwa kuna jambo. Inawezekana wewe umemshushia kipigo kikubwa au umemtishia amani yoyote ile, ndio maana akakukimbia. Kwani kuna nini kikubwa kimetokea nyumbani kwako? Kuna nini? Labda tueleze mke.
Au umempiga mwanangu?
Usipande taharuki haraka. Hebu ngoja kwanza. Ehe.
Kiukweli babangu tulipishana kauli mle ndani na haikuwa ugomvi mkubwa, ilikuwa ni kupishana tu kauli, na alichoamua yeye ni kuingia ndani kuchukua mabegi na kuondoka. Hivyo nikahisi yupo huku, na nilijaribu kuulizia kwa marafiki zake, kwa watu wake wa karibu, na kwenda kule alikokuwa anafanya kazi hapo awali, nako hakuweza kupatikana na sijampata. Na ndio maana nilichukua baada ya kumkosa kule, nikachukua uamuzi wa kukupigia simu baada ya kumaliza siku nne kuondoka pale nyumbani, nikachukua uamuzi wa kukupigia simu wewe, na nikaona si vyema, ni bora nifike tena mimi huku nijue tunafanyaje kama bado hajapatikana.
Unajua mke wangu, mimi hainipi akilini hata mara moja.
Hata mimi kwanza mimi hapa kwanza mimi nipe bumbuazi kwa sababu wewe siku 4 unalala mwenyewe. Husemi kuwa mtu hayuko hujaja nyumbani. Leo ndio nakuja. Kweli? Tuje kama mwanangu yuko hai au yuko mzima.
Siku 4 baba. Hapa pana jambo. Siku zote kila anayesema peke yake ana sheria. Dawa tuwakutanishe. Mimi nitafanya mawasiliano na binti kwa kutumia simu yangu. Nikimpata kwenye mawasiliano, nawasiliana na mzee.
Sasa utajua mwanangu kwa alipokwenda ni mzima au kafa.
Ndio maana tunafanya mawasiliano. Kama simu yake hatuipati, ina maana kuna shida. Kama yuko hai, mimi nitaipata simu yake. Nielewe ninavyoongea mke wangu. Dawa ni kuongea.
Mimi sikubali.
Tujue kosa hapa liko wapi, kwa huyu mkwe wetu au kwa mwanetu.
Utajua mwanangu kwa ni mzima au la.
Uzima nao au ulivyofanya purukushani naye ulishawahi kufika polisi?
Nako polisi bado sijatoa taarifa.
Sasa tufanye kitu kimoja. Mimi nafanya mawasiliano na binti yetu. Na mimi inaniuma. Lakini sasa ukishamuozesha mwanao, panatakiwa ushirikiano kati ya nyinyi wazazi na yule mume.
Kweli mume wangu.
Naomba nielewe ninavyoongea mimi, usipande jazba haraka. Nyinyi kina mama mna tabia ya jazba.
Ni uchungu baba, uchungu.
Angalia mwenzio alivyotumia utaratibu. Baada ya kutoroka kaja hapa kwetu. Na kweli angemkuta hapa kesi. Inaonekana kiburi anachofanya kule tunampa sisi.
Angetulaumu.
Wewe mbona tunavyokorofishana unakimbilia kwenu?
Hatuna jukumu.
Naam.
Na angekuja hapa na begi ningemrudisha huko kwa mume wako.
Sawa sawa. Mke wangu wewe unajua hilo.
Najua sana mume wangu. Mimi si nilikuwa narudisha kipindi kile ulivyokuwa unanipiga.
Sasa Unajua hapa tutumie kitu kimoja mke wangu. Na yule mtoto wetu sisi hatukumlea kwenye maadili hayo. Sasa itakuwa maajabu, itakuwa maajabu yule mtoto eti amtoroke huyu. Sisi hapa mpaka kasoma form 4 hajalala nje hata siku moja.
Na hana tabia ya kuzurura, mwanangu nimemlea vizuri.
Unaona?
Hana tabia ya kuzurura.
Lakini tungoje. Mwisho wa siku tutapata ufumbuzi. Baba, maswala yako tumeyapokea kwa masikitiko sana, kwa huzuni kubwa sana, manake kama tumekufanyia sisi vile hilo swala. Nitafanya mawasiliano na mke wako, atakuja hapa na wewe utakuja hapa, tutaliongelea kwa kina tupate ufumbuzi wa hili swala.
Ni kweli, maanake wote na watoto wetu lazima tuwakutanishe pamoja.
Hata kama atakuwa karudi nyumbani, mimi nitawajulisha akirudi nyumbani.
Asante sana.
Nitawapigia simu.
Usikae kimya. Kama utaki kutupa wasiwasi wazazi wake.
Sawa.
Haya bwana, basi safari njema, tutawasiliana.
Haya, nashukuru baba. Haya, asante baba.
Nilifurahi nilipoomba chungwa ukanipa chenza.
Opa,
Abe baba.
kikao hiki kinakuhusu wewe. Mume wako amefika hapa akatoa taarifa kwamba una siku ya 4 ulikuwa hujaonekana nyumbani kwenu. Sasa sisi tukamuuliza uliza hapa, lakini bado ikawa hatoi sababu. Lakini tukamwomba arudi, sisi tuwasiliane na wewe, na kwa bahati nzuri umefika. Hebu tupe mrejesho.
Kwa nini umekuwa na tabia mbovu?
Nahisi labda mmemuelewa vibaya mume wangu, lakini mimi na mume wangu hatuna tatizo lolote, tuko sawa tu.
Una matatizo wewe na mumewe?
Ndiyo, tuko sawa.
Ina maana hapa amekuja kutuongopea, si ndio?
Wewe una uwazimu eh?
Hapana, mbona si tunaishi vizuri tu, hatuna tatizo lolote, lakini nahisi alivyowaeleza mkumuelewa vibaya, mkumuelewa vizuri, kwa sababu mimi niliondoka kwenda kwa rafiki yangu, na kuhusu simu alivyonipigia akasema sikupokea, na kweli sikuiona, na message sikuweza kuijibu kwa sababu sikuwa na SMS. Ni hivyo tu, lakini tatizo lolote hatuna, tunaishi tu vizuri.
Hamna tatizo lolote wewe na mumeo.
Ndiyo baba,
Ina maana yeye akili zake si mzuri, si ndio? Mwendawazimu.
Sema ukweli. Wewe ni muongo.
Nakuuliza wewe Opa, ina maana yule mumeo akili zake mbovu? Katoka na safari atokako kukaja kutuongopea wazee wake, si ndio? Wakati ule hana tabia hiyo. Hana kabisa.
Huyu ni muongo.
Sasa kwanza nakuuliza, wewe uko kwa mumeo au kwa rafiki yako?
niliondoka kidogo, nilikuwa kwa rafiki yangu, lakini hatuna tatizo lolote.
Siku 4.
Wewe umekuwa kigeugeu sana wewe mtoto.
Siku 4. Ah, kwanza ngoja. Hata kwa maelezo yake anapinda pinda.
Mpinduo mpinduo. Hanyoshi maelezo, sema ukweli.
Ina maana sisi tumemwelewa vibaya mumeo, hatukumsikia, hatuna masikio sisi, ndio? Uko nyumbani kwa mumeo au uko kwa rafiki yako? Hebu sema moja.
Nipo kwa rafiki yangu.
Haupo kwa mumeo.
Ndiyo,
Unaona hayo? Sasa kwa nini unasema tumemwelewa vibaya?
lakini hatuna tatizo lolote, tuko sawa.
Umemsikia?
Yule ni mtu ana ukitimamu kamili. Yule ni mumeo, wewe ni mkeo. Na ana uchungu na wewe, maana ni mke wake.
Kwanza mke wangu, yule bwana hana matatizo, mtu mstaarabu tu.
Hana. Tena sana kijana watu mtaratibu sana.
Nani anakudanganya wewe?
Tatizo liko kwetu mwenetu.
Wewe unaumwa?
Hapana,
Wewe una pepo.
Yaani wewe ujisikira mpaka uwe na wanaume wawili, au si ndio? Kwanza wewe rafiki wa aina gani?
ni wa kike baba.
Rafiki wa kike ndo anayekushawishi mpaka utoroke siku 4 pale uonekane kwa mume, si ndio? Vizuri sana. Wewe hapa hautoki. Hutoki hapa. Tunampa taarifa mume wako aje tumsikilize na yeye. Akiongea kwamba nyinyi hamna matatizo, wewe utakuwa uko sahihi, hakuna matatizo. Lakini akiongea tofauti na mazungumzo yako, Opa, mimi niko tayari kufia jela.
Lakini baba,
Lakini nini?
Wewe umekuwa muongo. Unapiga viswahili vinapinda pinda kama pia.
Kwa nini?
Kwa nini bwana wewe unataka kutuletea aibu hapa?
Nyosha maelezo. Yule mume ana akili.
Baba.
Hakuna cha baba, nishamaliza. Wewe nenda ndani, mimi nafanya mawasiliano, mumeo anakuja hapa. Mwe watu hawa, yeye aongee na wewe uongee. Sasa ole wako. Sawa?
Sawa baba.
Hapo utajua mkweli nani.
Ah, nenda ndani.
Unajua tabia za ajabu ajabu za wahuni.
Nenda ndani. We nini bwana? Unatugia sifa mbaya bure sisi hapa. Angalia unapinda pinda.
Malezi leo mazuri we mtoto we jamani. Ah.
Urefu kaa ngongoti.
Eh.
Pumbavu. Sasa sikiliza mke wangu. Yule mbabaishaji.
Ni kweli anapinda pinda maneno.
Nilifurahi nilipoomba chungwa ukanipa chenza, mwisho wa siku mapenzi ugaigai, unaniacha ndani nje unateleza. Mwenzenu shemeji yenu namchukia, kisa kaza masaji unanicholesha, kisa kaza masaji natoka na shemeji zako, kisa kaza masaji unanikondesha, kisa kaza masaji masaji masaji.
Usichokijua kuhusiana na mimi, mimi ni mstaarabu sana, lakini ukinikorofisha yakatoka kwenye miguu yangu na kupanda kwenye kichwa changu, unaweza kunitafuta kwenye kundi la wastaarabu na ukanikosa, lakini mimi ni mstaarabu sana.
Shabani, kwa nini unanifanya mimi najiona mjinga kila siku? Najiona sina thamani yoyote. Kwa nini? Kwani mimi na kasoro gani? Hebu naomba nikubalie. Unajua naumia kwa sababu yako. Na yote naongea sio kwamba labda naigiza. Nakupenda Shabani.
Kwa wengine sawa, lakini sio kwako. Nipo tayari kuungana na mwenda wazimu na kulishangilia gari la taka wakati linapita, lakini sio kuungana na mwanamke kama wewe katika kuianza safari ya fifu ya mapenzi. For life, for event and everything. I say no, never ever and forever. Hey, kwani lazima, kwani lazima opa?
Shabani.
Wanangu heri ya lawama, heri ya lawama kuliko fedheha, lawama, heri ya lawama kuliko kugunwa kita. Mwenzenu mwanzo mapenzi nilifurahi, nilipoomba chungwa ukanipa chenza, mwisho wa siku mapenzi ugaigai, unaniacha ndani nje unateleza. Mwenzenu shemeji yenu namchukia, kisa